25 miongoni mwa lalama zingine. Gloria Milimu, KTN.
Rais William Ruto ameongoza ufunguzi mpya wa afisi ya kutoa paspoti eneo la kaskazini mashariki mwa nchi baada ya afisi hiyo kufungwa kwa zaidi ya miaka 10. Wakati huo huo, akiwa kwenye ziara yake kaunti ya Garissa hii leo, Rais Ruto amezindua pia mpango wa chanjo ya mifugo. Hamza Yusuf anaarifu kutoka Garissa.
Ni siku ya nne ya ziara yake kaskazini mashariki. Rais William Ruto na msafara wake Alhamisi ulitua Garissa kwa ajili ya uzinduzi wa mradi mbalimbali ya maendeleo.
Tunaona wafugaji wamefika.
Katika soko kuu la Garissa, Rais Ruto alisisitiza kuwa ana uelewa wa kina kuhusu ufugaji na hivyo akasisitiza umuhimu wa mpango wa chanjo kwa mifugo.
Mambo ya promoting good quality breeds, ensuring that we get rid of diseases and we undertake disease control, and we also make sure that we have markets for our products, whether they are products, dairy products or livestock products, meat.
Katika ziara hiyo, Rais Ruto aliongoza ufunguzi rasmi wa ofisi ya pasipoti ya Garissa iliyokuwa imefungwa kwa miaka kadhaa kwa sababu za kiusalama. Wakazi wa eneo la kaskazini mashariki, hasa Garissa, Wajir na Mandera, wamepokea habari hiyo kwa furaha, wakisema itawaondolea changamoto ya kusafiri mbali ili kupata huduma hiyo muhimu. Deka Hassan, mkazi wa Garissa, alisema kwa zaidi ya miaka 10 alihangaika kupata pasipoti bila mafanikio. Kando yake, Halima Hassan, mmoja wa wakazi wa Garissa, alielezea matumaini yake kwamba huduma hiyo itaboresha maisha yao.
Tunafurahia hiyo passport anatuletea. Sisi ni Wakenya halisi, sisi ni watu wa Mau Mau, tuko watu wetu walipigania uhuru wa Kenya kama General Mahmud. Sasa tunasema rais yetu alifanya faida kubwa sana.
Wakimbizi wasipatiwe passport tafadhali. Sisi ni Wakenya, tuko na shida ya passport. Sababu ya wakimbizi ndo wametolewa passport hapa ikapelekwa Nairobi. Sisi wengine ni maskini, kina mama wanatafuta kibarua.
Katika sekta ya miundombinu, Rais Ruto alikagua ujenzi wa barabara kuu ya Garissa Nairobi ambayo imekuwa ikikarabatiwa baada ya uharibifu uliosababishwa na mafuriko mwaka jana. Mradi huo unakadiriwa kugharamia shilingi bilioni 1.5.
Hiyo barabara ya kutoka Lamu kupitia hapa kwenda mpaka Isiolo ilikuwa imepangiwa ati iwe ni barabara ya murram. Mimi nimesema hiyo barabara, it cannot be possible that we are going to build a murram road as a transport corridor. Kwa hivyo tumeongeza pesa kwa hiyo barabara na sasa tutajenga kilomita 480.
Hii bridge unaenda kufungua ni ile bridge ilijengwa na ukoloni. Mzee Moi hakujenga, Kibaki hakujenga, Uhuru hakujenga. Sasa hata ilikuwa ukipita inatetemeka kidogo.
Katika sekta ya afya, hospitali ya rufaa ya Garissa inatarajiwa kuboreshwa kwa kujengwa wodi mpya ya kina mama kwa ushirikiano kati ya serikali kuu na ile ya kaunti inayoongozwa na Gavana Nadhif Jama.
Wadadisi wa masuala ya kisiasa wanakiri kuwa ni mara ya kwanza rais aliye mamlakani kufanya ziara ya siku 5 katika ukanda wa kaskazini mashariki, ziara ambayo inatarajiwa kukamilika hapo kesho katika kaunti ya Isiolo. Hamza Yusuf, KTN, Garissa.
Mtazamaji, kwa taarifa hiyo tuingie madukani.